Mwanamichezo, nipo na mzee wa mia chini ya mia hapa kwa ajili ya kuzungumza naye yale ambayo yamejili kunako michezo, na ni mambo makubwa kweli kweli ambayo weekend hii tumeyashuhudia. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza wameyapokeaje wanamichezo. Nipo na Salum Yanga, atatuambia namna ambavyo amepokea utambulisho wa Aziz Ki na namna ambavyo amepokea mchezo wa kwanza wa ligi ya NBC kwa upande wa Young Africans. Lakini vipi kwa mtani wake wekundu wa Msimbazi, wamemaliza usajili na Ismail Mgunda, lakini wao wamemaliza na Stefan. Kwa upande wake nini anakiona katika msimu huu? Salum, uko vizuri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mia chini ya mia plus kwa kunipa afya njema baada ya kipindi kirefu kutokuonana ndugu zangu. Basi niwaambie tumerudi tena kuhakikisha kwamba tuna ili gurudumu la sanaa ya mpira tumepeleka pale ambapo panastahili. Kwa hiyo nimshukuru Mungu tuko sawa sawa na leo tuko hapa kujadili jambo ya nasibu. Niambie mzazi.
Mia chini ya mia.
Mia chini ya mia plus, hiyo ndio mwendelezo wetu. Ikiwezekana ongeza 150 kabisa. Yaani unapata 300 na ngapi kule? Na kwamba afya ni njema zaidi. Maka mambo ndio dunia inataka hivyo. Kama unataka kupata afya unataka nini kingine? Nafikiri tumshukuru Mungu kwa yote ambaye anaendelea sana. Swali lako zuri, kwanza tumeweza kuona vikosi vyote viwili. Utagundua kuna timu sasa na silaha. Kuna timu na silaha. Kuna watu wana timu, kuna watu wana silaha
Silaha za kivita ama
za kivita za maangamizi. Sasa unapofikia kuwa na silaha, maana yake tayari unahatarisha maisha yako wewe, unahatarisha maisha ya watu wengine. Na ndio maana mambo yamekuwa mengi zaidi unavyoona. Kwamba tumeweza kuona utambulisho wa timu zote mbili, tumeziona, na basi timu mbili maana unanielewa. Maana kuna timu ya wadogo na timu ya kubwa, kwa maana kuna Simba B, kuna Simba ambayo ndio akademi ya Yanga. Na Yanga yenyewe ndio dude ambalo halishikiki kwa chochote kile. Tumeona utambulisho mzuri umekwenda pale. Tumeona ex-fata wetu sasa Bwana Aziz Ki mzee wa funguo. Na hii ndio ilikuwa tamani ama tamanio la vilabu vikubwa. Engineer Hersi nimshukuru sana kwanza kwa mpaka hapo tulipofikia. Maana maono yake ni kuhakikisha kwamba nafasi yake ya urais wa vilabu Afrika na yeye anakwenda kuonyesha kitu fulani sasa. Nafikiri kuna vitu ameviona kwa wenzake. Kaona kina Mamelodi ambayo bosi wake bwana mkubwa yule bwana mkubwa, umeona? Kwa hiyo mimi na imani kuna kitu anataka kukipeleka katika klabu bingwa. Kikosi ambacho tumekiweka ama silaha ambazo tumeziweka, mimi sidhani kama matumizi yake ni ya NBC League. Sioni kama ni silaha kwa ajili ya NBC. Naona ni silaha kwa ajili ya CAF Champions League.
silaha kwa ajili ya kafu.
Hizi ni silaha kwa ajili ya CAF Champions League. Sioni kama kuna silaha hapa ya kumpiga huyu mnyama ambaye atakushika unamshika kwa kichwa, kwa mkono. Sioni. Kwa hiyo hii ni tamanio la wanayanga na ndiyo dhamira ya Engineer Hersi pamoja na GSM. Lazima maneno matatu yatajwe kwa nguvu zaidi: GSM, GSM, GSM. Kwa hiyo utambulisho wa Aziz Ki tumekwenda sasa kung'arisha. Kuna kupendezesha na kung'arisha wachezaji walioko ndani ya Yanga Afrika. Kama nilivyozungumza, dhamira yetu ni kwenda klabu bingwa. Tumemkosa Pacome, alikuwa ana majeruhi yake, tumwacha apumzike. Tulihitaji mtu wa kuitengeneza timu, kutuliza timu. Unaona timu sasa inakwenda kutengeneza vitu ambavyo vya hatari sasa. Tuna Sele Mwalimu, tuna watu kama hao. Unapokuwa na watu kama hao, kocha hana shida. Unajua kocha jina lake nani? Akanabe. Sasa unapokuwa na kina Akanabe kama hawa wana sifa ya mbio. Kwamba timu ikienda tunapanda kwa nguvu, tunarudi kwa nguvu. Tuweze kushambulia kwa nguvu, lakini tuweze kukaba kwa nguvu. Na iona Yanga ambayo ikipoteza mpira ndani dakika 0, mpira umesharudi wapi? Katika Yanga. Kwa hiyo kutokana na usajili huu naiona Yanga ambayo inakwenda kufanya makubwa sana katika CAF Champions League. Yeah.
Allan Okello kaiaga Young Africans.
Ndio Starboy.
Pengine kuagwa kwa Allan Okello, unaona viatu vinaenda kuvaliwa vizuri na Stefan Ki Aziz, na nini ambayo una hatma ya Young Africans hasa kwenye usajili wake wa dirisha hili kubwa, wamefanikiwa ama bado kuna viulizo kama upande wa pili walivyo wanapiga kelele na vilio vingi kwenye dirisha hili la usajili kubwa?
Kwanza nimpongeze kijana Allan Okello kwenda kufanya kazi au kutafuta malisho eneo lingine. Ni jambo zuri, jambo kubwa zaidi na Yanga kumruhusu akafanya hiyo kazi hiyo. Lakini kumchukua Aziz Ki, tulihitaji mchezaji experience. Tulihitaji mchezaji mwenye uzoefu ambaye anaweza akadrive akatuliza timu na tukafanya kitu ambacho tunakitaraji. Na ndio maana hata Mankuba mazungumzo yake au furaha yake kumpata Aziz Ki, ameona kwamba sasa Yanga anayotaka yeye kuitengeneza anakwenda kufikia mafanikio. Kwa hiyo kuondoa kijana wetu Okello, Tunamtakia maisha mema na mazuri, lakini kumpata Aziz Ki ndani ya Yanga Afrika ni moja ya silaha kubwa ambayo ndio katika zungumza nikasema Yanga Afrika haijafanya usajili. Yanga Afrika imekwenda kununua silaha za maangamizi. Ile sio timu, ile ni silaha za maangamizi. Kwa hiyo naiona Yanga Afrika kwenda kufanya vizuri klabu bingwa, kwenda kufanya vizuri kwenye top za Afrika. Na sasa tumuona Engineer Hersi nini dhamira yake, na mimi nimpongeze sana kwa ambayo anakwenda kutupeleka kule. Kwa hiyo usajili wa Aziz Ki kwetu tumefanikiwa kubwa na Yanga. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunasupport uongozi, tunajaa viwanjani kumuonea thamani ya Aziz Ki na umeona utambulisho wa KMC pale. Viwanja vimejaa, viwanja viwili. Na Mungu viwanja vimejaa, huko KMC uwanja umejaa. Kuonesha wananchi na timu yao wana jambo gani msimu huu. Kwa hiyo kwangu mafanikio makubwa sana kuhakikisha kwamba Aziz Ki amerejea ndani ya mjengo na ni sehemu ya silaha kuangamiza Waafrika wengine kwenye soka letu.
Mechi ya kwanza dhidi ya Namungo, kocha anasikika akisema mechi 10 zinamhitaji ili aunganishe vizuri timu yake, kwa maana bado anaona muunganiko haujakaa sawa sawa. Kwa upande wako unaona kocha anastahili hizo mechi 10 alizoziongea kweli Young Africans itakuwa imara kwa mwenendo ambao unauona mpaka hivi sasa?
Manqoba Mngqithi Akanabe. Maana lazima maneno yake ung'ate. Manqoba Mngqithi Akanabe ni kocha mkubwa sana. Na anapokuwa na jambo lake anahitaji wachezaji experience. Kitendo cha kusema timu hii anataka ene mechi ngapi? Mechi 8 mpaka 10, kwamba sio kwamba timu iwe, anataka kwa mfumo utengeneze. Umeelewa? Kwamba watu waiogope Yanga Afrika. Yanga ya Nabi iliogopwa sana. Yanga ya Nabi iliogopwa mno. Kwa hiyo kile kuogopa kwa Yanga na Mngqithi anataka Yanga iendelee kuogopwa katika Afrika. Kwa hiyo kama katika mechi mbili tuliziona hizi hapa, Mtani kachezea na Mungu kachezea na unaiona timu inakupeleka na watu ambao wanaweza kufanya kazi kubwa. Mimi nafikiri hiyo baada ya mechi 10 tuje kulaumiana hapa. Atakuja piga mtu goli 10 na tusilaumiane. Hizi 10 ndio maana nakwambia kwamba usajili ufanyika hapa sio wa NBC. Sio wa NBC, labda La Liga au EPL huko. Sio hapa. Kwa hiyo nina imani kabisa maneno yake Manqoba kwamba anahitaji mechi zake 8 mpaka 10 kuhakikisha kwamba timu anayoitaka kile anachokiingiza katika timu kikakliki kwa wachezaji na wachezaji wajue nini wanataka kuifanyia Yanga msimu huu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kocha huyu tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana tukiwa na Yanga Afrika. Yeah. Kwa hiyo sina shaka juu ya hilo. Namwamini sana kocha huyu.
Lakini vipi, mbona upande wa pili kelele ni nyingi, vilio ni vingi. Wamemaliza na Ismail Mgunda na sajili zao ni kama ambavyo umeziona katika dirisha hili kubwa. Wao wanapiga kelele. Kwa nyie nini ambacho mnakiona mkiwa kama washindani?
Mimi ukisema sisi washindani wao, mimi Bongo ni kulaumu sana. Kwani si ushindani wao unaopataje na Yanga na wanao wengine?
Kwa nini sababu?
Ehe. Wao sisi tumtangaza X Factor ni Aziz Ki. Tunakwenda kufunga dirisha la usajili na mtu ambaye masikioni mwa watu wa Afrika wanamtambua. Hebu niambie leo Ismail Mgunda, Simba kama ile ikafunga usajili na kweli si kutokana na mpira wa Afrika, kutokana na mpira wa Tanzania.
Lakini si vyuma vipo?
Vyuma chakavu. Kuna vyuma chakavu ndugu yangu, sio kila chuma chuma.
Yaani wenyewe wanaongezea ongezea.
Hao ni wenyewe, ndio maana nakwambia ni wenyewe. Na ndio maana utaona hata level yao na wachezaji wa timu zingine. Unaona, umeona mechi na Kagera Sugar. Kagera kama angekuwa na mtu ambaye anaweza kutengeneza na kumalizia nafasi ile, Simba jana alikuwa anakufa. Wala haina ubishi. Kwa sababu ni watu wadogo, ni level yao, ndio umeona kama vile matokeo hapa. Lakini vitu kama vile vije Yanga nafasi yao tengeneze, unakula 10. Kwa hiyo wao kumtanguliza Ismail Mgunda kwenda kufunga dirisha, mimi kwangu naona ni masikitiko makubwa sana kwa Simba Sports Club. Kwangu masikitiko makubwa, naona wanazidi kujitengenezea milio ambayo tumeisikia. Hii itakuwa midogo. Kuna milio inakuja ya Simba mingi sana kuhusiana na Yanga. Ushasikia wao Yanga wanafanya makusudi, Yanga wanaanza biashara inaanza mapema. Huu uharibifu wa hela, huu ndio uharibifu kweli. Timu kubwa inasajiliwa wakati wowote na wachezaji wakubwa kwa ajili ya mafanikio ya klabu. Kwa hiyo wao kumaliza na Mgunda, Yanga kumaliza na Aziz Ki, inakuwa picha moja kwa moja. Hizi vilabu vya aina gani? Unajua kabisa hapa kuna type mbili tofauti. Hawa wanataka nini klabu bingwa? Hawa wanataka nini klabu bingwa? Hawa wanataka nini kwenye ligi yao nyumbani? Na hawa wanataka nini katika ligi yao ya nyumbani? Kwa hiyo Simba kusajili Ismail Mgunda kama ndio kwenda kufunga dirisha la usajili, kwangu masikitiko makubwa na naona msiba mkubwa huko mbele yao.
Lakini watakuwa wanapokezana na Ibrahim Doumbia.
Yule mzururaji mjini.
Salumu. Kama kashfa hizo.
Sio kashfa, dozo wao. Unajua kama unashindwa kunielewa mimi mtangazaji, Ni kwamba ninapokuambia Simba wamejichanganya ni hapo. Tulisikia kuna mtu anaitwa Osman.
Victor Osimhen.
Osman.
Yeye
Ni Osman Asumani. Mimi naona ni Asumani.
Victor Osimhen. Victor Osimhen mtupu.
Yule ni Asumani. Mpaka hapo feri la kwanza. Unakwenda kumchukua ndugu yangu Doumbia. Mimi sijamuona Doumbia aliyefanikiwa duniani. Doumbia aliyefanikiwa duniani ama Afrika yuko Simba. Mpira wa kichwa kapiga na ugoko. Nafasi ngapi unamwonea huruma? Tumemuona Doumbia CECAFA, tumemuona Doumbia ya Yanga na Simba Day, tumemuona Doumbia Simba na Yanga, na tunaendelea kumuona Doumbia. Ni mchezaji wa kawaida mno. Mara kumi. Mara kumi wangemchukua nani ndugu yangu ile nani yuko na Mungu sasa hivi. Anavenga venga vingi sana mtoto yule. Yaani wamepata hasara kutoka mchezaji wa aina ile. Unaona? Kwa hiyo kwangu ni masikitiko makubwa sana, na waliwaambia watu wao kwamba wanakwenda kufunga dirisha na nani? Na Sfata Feitoto.
X Factor.
Ndio utaka kuona maigizo ya kuapa. Mo anachukua Simba. Anasema ana bilioni ngapi? 3. Sijui mbona vizuri, ana bilioni 3. Anakuja Jeruti anasema atawatafutia Simba wachezaji wote wanamtaka wao. Sawa? Maana watu wanakuja kuniambia wamemta Liemba. Sasa leo niliomba si nani? Nani?
Luemba.
Luemba. Luemba sio hawakumtaka Simba. Luemba kamleta yeye Jeruti wa kwake yeye. Umeelewa? Wana Simba wanakumtaka Feitoto. Sawa? Bosi anasema pesa iko wapi? Benki. Jeruti leo anaweka biashara, anaweka mchango. Sawa? Nunua jezi, mnunue mchezaji mnemtaka Feitoto aje wapi? Mjengoni. Umeelewa? Sasa swali la msingi na sekondari linakuja hapa. Hela ya bilioni 3 iko wapi? Kwa nini wasichanganya hii na Jeruti? Jeruti mchezaji anataka Simba ni Feitoto. Kwa nini asiwaletee? Kwa nini maigizo ambayo yanaendelea na Simba? Mpaka mwisho wa siku wanafunga dirisha na Ismaili Mgunda. Wana Simba wafunguke. Wana Simba wafunguke. Sisi tulishatoka kwa Yanga Afrika, lazima wana kauli moja, wanataka nini katika mashindano yao? Wanataka nini katika timu yao? Leo mchukue mwana Simba yote muulize shida yako nini katika msimu huu katika Simba. Unataka nini? Utasikia huyu Mangungu, huyu anataka Mo, huyu anataka Jeruti. Hawajui nini wanakitaka. Mwisho wa msimu wanalalamika kwamba Yanga anaharibu ligi, Yanga anafanya hivi vitu kama hivyo. Lazima wawe na kauli moja ya wana Simba. Tunamtaka Mo aendeshe timu yetu. Tunamtaka huyo Jeruti ili tupate wachezaji ambao wanawataka. Kwa hiyo kitendo cha kumweka ndugu yangu Osmani, ndugu yangu Doumbia, leo wanafunga dirisha na mtoto kama na Mgunda. Kwangu mimi naona ni kilio kubwa sana ndani ya Simba. Kilio kubwa sana ndani ya Simba, washtuke waamke kwamba ligi si lele mama. Ligi si lele mama. Ligi ujipange. Sisi tumejipanga baada ya kuona Al Ahly hayupo klabu bingwa. Tuna nafasi, nataka sisi wana Yanga tuipataje? Lazima tuweke usajili wa kutosha. Lazima tuweke watu vyuma vya kufanya kazi, sio vyuma chakavu. Uwezo kwa chuma chakavu kwenye kazi. Leo Yanga ameweza nazikiwa na meza Ismail Mgunda. Ayo kweli? Unataka Simba matumaini kweli wewe? Kwa hiyo kwangu naona Simba na viongozi wao waamke, wajue tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunakwenda katika ligi kubwa. Ligi yetu namba 5 kwa ubora sasa hivi na tunazidi kupata nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo usajili wao, timu yao dakika 20 inafeli, misuli inauma, waangalie mechi ya ufundi. Kuna kazi ya kufanya. Wana kazi ya kufanya. Tunahitaji ubingwa back to back. Hii watasababisha Yanga tukikombe sasa kweli. Hii ya kuumia misuli na dakika 20 shafeli timu haipo timu. Watajikuta wanaipa Yanga nafasi ya kuchukua ubingwa mara 10 kama hizo tunataka. Na sisi ndio dhamira yetu, kwa sababu usajili wetu, uongozi wetu, mashabiki wetu na wanachama wetu, nia yetu ni moja, kuhakikisha tunatia heshima Yanga Afrika ndani ya nchi hii na nje na nje ya Tanzania, kwa maana ya Afrika. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Yeah.
Salum, tumalize kwa hili. Tumeishuhudia teknolojia ya football video support. Kwa upande wako, nini ambacho umekingamua msaada wake na nini ambacho pengine unapenda kuiongelea teknolojia hiyo kwenye ligi yetu ya NBC?
Kwanza ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Linakwenda kuwasaidia waamuzi, linakwenda kuwasaidia waamuzi kufanya vizuri. Lakini mimi mashaka yangu, tumeanza kuona matumizi yake mechi, nimeona mechi ya Azam na nini na wale. Mechi wakati moja moja kwa penalty yote. Imetumika. Lakini wasiwasi wangu kwa vilabu vikubwa wako tayari kukubaliana na hii mashine. Mpira wa Simba na Yanga, mimi naamini kabisa kama jana mechi nimeona jana mechi ya nani wale watoto wale mpaka waamuzi kuangalia ile mashine yao